Jina langu naitwa Luteni Haji Musa Haji. Kwa hivi sasa ni makamu mwenyekiti wa kamati hii ya maonesho ya Nane Nane katika kikosi chetu cha KMKM. Kiujumla tuko hapa katika maeneo ya viwanja hivi vya Nane Nane, kwa maana viwanja vya Dole, ikiwa kama ni sehemu na sisi ya kusherekea sherehe hizi za maonesho ya Nane Nane. Kwa hiyo KMKM nayo kwa upande wao imeona ni busara na ni vyema ishiriki moja kwa moja katika maonesho haya ili kutaka kuielewesha jamii kitu gani kinafanyika ndani ya KMKM. Chini ya uongozi wa mkuu wetu Afande Azani Msigiri ambaye kwa hivi sasa ndiye mkuu wa KMKM, tumeamua kuonesha mambo yafuatayo. Kama unavyoona banda letu hilo, kuna maeneo kama takriban maeneo matatu, hayo ndio tumeamua kuja nayo katika viwanja vya Nane Nane. Kwanza tuna sehemu hii kama unavyoiona mbele yako hapo, sehemu ya ufugaji majongoo, ambayo hii ni mradi mpya ambao unaenda sambamba na hii sera ya uchumi wa bluu. Kama mnavyojua Mheshimiwa Rais hivi sasa amekuwa akisimamia na kuhimiza moja kwa moja. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tuna sehemu yetu hii ya utengenezaji wa maboti, kwa maana fiber boat, ambazo hizi nazo ni sehemu pia ya uchumi wa bluu. Kwa tunayo kampuni ambayo hivi sasa inafanya shughuli hizi, na pia tunatumia nafasi hii kukaribisha watu mbalimbali kwa ajili ya kuja kutaka kufanikisha shughuli hizi katika shughuli zao mbalimbali za bahari. Mwitikio kwa kweli ni mkubwa. Tangu tulipofungua maonesho haya siku ya tarehe 6, tumekuwa tukipokea watu wa aina mbalimbali na taasisi mbalimbali kuja kutaka maelezo ya kina ya namna gani shughuli zetu za KMKM tunavyojiendesha. Kikweli hili tunashukuru, na ushahidi tunalo buku letu la pale la wageni ambalo hilo ndio tumekuwa tukiwapokea watu hao. Kikweli moja kati ya vipaumbele vya mkuu wetu Komodo Azani Musa Msigiri ni kulifanya jeshi letu la Navy kwa maana KMKM liwe karibu na wananchi. Kwa hiyo kitendo cha kuja hapa katika maonesho haya Nane Nane, hili ni ushahidi kwamba KMKM hii sasa ni ile KMKM ambayo ni KMKM ya wananchi. Na ndio maana tumekuwa tukishiriki shughuli mbalimbali za kijamii kuanzia hospitali na mambo mengine ya uokozi ambayo wananchi wamekuwa wakitupa taarifa kwa sababu tu wanajua kwamba KMKM hii ni ya wananchi hasa. Lakini kama hiyo pia haitoshi, katika KMKM kwa hapa katika banda letu tuna pia sehemu ya hospitali ambayo kama mnavyojua KMKM nayo ni moja kati ya taasisi ambazo zinamiliki hospitali kubwa ambayo inatoa huduma mbalimbali. Sasa hii ni sehemu tu ya vijana wetu ambao wamejitokeza hapa nao kutaka kujulisha jamii kwamba tunaendelea na shughuli hizi, kwamba wanakaribishwa kwa huduma mbalimbali za bima na mambo mengine ambayo tunafanya pale. Na hayo kuendelea na hayo pia hivi sasa KMKM ina swala zima la kampuni ya ujenzi. Ukiona kona kule kama unakokuona tuna mainjinia wetu wale ambao kimsingi nao wamekuja kuonesha tunakifanya nini KMKM. Karibuni nadhani mmeona jinsi gani mkuu wetu wa KMKM alipokuwa akitembelea akiwa na msafara wa Mheshimiwa Rais katika kuonesha aina ya majengo na ubora wa majengo ambayo tumekuwa tukiyafanya. Lakini mbali ya hayo, KMKM katika kutimiza majukumu yake ya msingi, swala zima la magendo na uokozi, tunazo idara zetu mbili hapa. Tunayo idara yetu pale ya umilikaji vyombo baharini ambayo tuna mitandao pale na tuna system kamili ya kumilika vyombo vyote vinavyopita baharini. Kwa hiyo swala la magendo kwetu sisi si swala ambalo la kutushinda. Tunaenda nalo sambamba na kikweli hatutoshinda kwa hilo. Lakini kama hiyo haitoshi, tunayo idara yetu ya uzamiaji na uokozi. Nadhani mmekuwa mkisikia na mashahidi katika idara zetu hii katika mawio na redio mbalimbali tunavyoshiriki kamilifu katika kuokoa na kuokoa watu mbalimbali ambao wanapata matatizo baharini. Kwa kijumla katika Nane Nane hizi KMKM imejionyesha katika mambo matatu: kuonesha masuala yake namna ya diving, kuonesha swala zake la ujenzi, ujenzi wa fiber boat, hospitali. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tuna uuzaji wa samaki. Kama unavyojua sasa hivi KMKM tunayo boti ambao wanaita Waisam, ambao hii inaenda bahari kuu kwa ajili ya uvuvi. Kwa hiyo pia na nyinyi mnakaribishwa. Mara tunaporudi katika shughuli zetu za uvuvi tunakuwa tunauza samaki pale. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, na pia mnaweza kueleza wananchi wengine. Nadhani kwa maelezo hayo machache tunaweza tukaona jinsi gani KMKM nayo ilivyojiandaa katika suala hili la ushiriki wa maonesho ya Nane Nane chini ya uongozi wa mzee, chini ya uongozi wa kiongozi wetu Mzee Komodo Hassan Musa Msigiri.
Kwa majina naitwa Zuhura Juma, mimi ni mwanafunzi kutoka shule ya New Golden Academy. Nimefika hapa kwenye kibanda cha KMKM, nimesoma vitu vingi kama mtu unapozama hutakiwi kuvaa nguo za kawaida, kuna nguo special ambazo zimewekwa uvae.
Uvae oxygen gas ambayo inakusaidia wewe kuwepo chini ya bahari. Unatakiwa uvae compass direction kwa sababu ukiwepo kule chini ya bahari huwezi ukajua kaskazini wapi, kusini wapi wala mashariki. Na pia nimeangalia vitu muhimu kama vile saa ambayo ukiingia katika maji inawaka, ambayo inasoma jotoridi la mwili na pia uzito wako. Kwenye majongoo nimesoma kuwa jongoo mmoja ana kilo 1 ya jongoo ni sawa sawa na 300,000. Kwa hiyo Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi amewekeza sana katika uchumi wa bluu ambao unawasaidia watu katika maisha yao.
Kwa jina langu naitwa Hussein Mohamed, ninasoma katika shule ya New Golden Academy inayopatikana Kizimbani Popo. Wote mnaweza mkapata elimu pale. Kwa leo tulivyokuja hapa kwenye ziara yetu ya Nane Nane, tumejifunza mambo mengi kama samaki, kuna vifaa vinavyotumiwa KMKM, jeshi la kujenga jeshi, kikosi maalum cha kuzuia magendo tumejifunza na mkuu wake tumejifunza. Na hapa sasa hivi tunaenda kujifunza kuhusu boti zao walizotengeneza, samaki aina ya jongoo tumejifunza.